Na mtazamaji, tukirejea kwenye ushoroba wa masuala ya watoto ni kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa humu nchini imeitaka jamii kujumuisha watoto katika mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwaelimisha na kuwapa fursa za kuchangia katika kutafuta suluhisho. Idara hiyo inasema watoto wanakabiliwa na hatari za athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo hali mbaya ya hewa, majanga na uchafuzi wa hewa.
Maadhimisho ya siku ya watoto duniani ya mwaka huu yalifanywa kwa namna tofauti katika ofisi za idara ya utabiri wa hali ya hewa na ambayo ilishirikisha watoto kwenye shughuli zake. Kupitia nyimbo na mashairi, watoto walipata fursa ya kudhihirisha wanayoelewa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hapa ndipo wadau wa mazingira na tabia nchi walipozindua kampeni ya kimataifa iliyopewa jina Triple C inayohusisha mpango unaohimiza juhudi za pamoja ili kulinda afya ya watoto, kuongeza ustahimilivu wa athari za tabia nchi na kuimarisha ari ya uhifadhi.
These three C's, as we have already emphasized, we have children at the start. That is why we launched it today on World Children's Day. The second C, why we are here at Kenya Met, is because of weather and climate and how important that is to children, their health and their rights. The third C is for conservation.
Lakini kwa nini watoto washirikishwe kwenye shughuli hizi?
The increase in temperature, the increase in frequency and intensity of climate-related disasters, of course, is affecting many people, but children are bearing a big challenge because at the end of the day, when these extremes occur, the children oftentimes go without food. Children are in displacement camps. Children lose out on education. Some children encounter death when floods occur.
Wadau walifichua kuwa watoto wako katika hatari ya kuambukizwa magonjwa ya mafua na wakasisitiza haja ya kutilia mkazo uhifadhi wa mazingira.
We should be getting to the peak of the October, November, December rains. That grow countrywide, if you try to listen, we are just getting pockets of rains here and there. What does that tell you? It's what Dr. Pamela said, that this one will result into some sort of drought.
All that has changed because of the very kind of interaction that the communities have had with the environment.
I've also shared the importance of taking care of the trees, taking care of the environment in terms of recycling. You heard them speak to the issues that parents include us. Policies need to be able to engage the children. So the children participation, very, very key in climate action.
Maadhimisho ya mwaka huu yalifanyika chini ya kauli mbiu ya watoto wenye afya, tabia nchi bora na mazingira bora.